Eyo, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Siku hii ya leo nimekuletea video mpya kabisa, ambapo katika video hii nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kusuka nywele za uzi alimaarufu kwa jina la vinzi, lakini ni kwa mtu mwenye nywele ndefu kabisa. Na material nitakokwenda kutumia siku hii ya leo ni uzi wa Brazilian. Kama ilivyokuwa hapo awali katika video ya episode namba 1, nilifundisha jinsi gani ya kusuka vinzi kwa mtu mwenye nywele fupi kabisa, kitu ambacho kilipelekea watu wengine kuomba nifundishe jinsi gani ya kusuka vinzi kwa mtu mwenye nywele ndefu kabisa. Hatimaye siku hii ya leo nitakwenda kufundisha, na mafunzo haya yamegawanyika katika hatua kuu tatu ili kukamilisha msuko huu wa vinzi. Je, hatua hizo ni zipi? Basi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Lakini jambo la msingi, ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video mpya ambazo nitakuwa nikiziweka kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Asante, ungana nami.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.
Naam, ndugu mtazamaji, kama nilivyokuelekeza hapo mwanzo, sasa ndo tunaanza kusuka nywele zetu ambazo zinajulikana kama vinzi vya uzi. Hizi ni maarufu kwa jina la vinzi. Watu wengi inawezekana hawaelewi jinsi gani vinzi vinasukwa, lakini hapa tunasuka nywele ndefu. Umeona jinsi ya kusuka vinzi nywele ndefu. Kwa hiyo umeona nywele ilivyokuwa ndefu hii. Video ya kwanza nimesuka nywele fupi, lakini hizi ni nywele ndefu. Umeona, unaichukua nywele unaikunja. Umeona, unakuwa unaikunja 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 mpaka chini ya shina kabisa, ambapo ukishaweka chini ya shina, ukishafikisha chini ya shina ndipo unanyonga kwele njia mbili kama kawaida ambavyo nywele zingine zote zinasukwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kitendo ambacho kinafanyika, kuna watu wengine wanajiuliza ni kwamba sasa nitasukaje nywele ambazo ni ndefu, lakini mbona hivi vinakuwa vifupi sana kiasi kwamba vinakuwa vidogo kiasi kwamba mtu anashindwa kuelewa, je, kwamba nywele mtu alizifanyaje, alizikata au vipi? Lakini kitu ambacho kinafanyika ndugu mtazamaji, kwenye nywele hizi ni tunakunja nywele. Kwa mfano kama unavyoona hapa, yani nywele ya huyu mteja ni kwamba inaishia chini tu kabisa kwenye shina, na humu ulimoona nywele imejisuka imesokota humu zinabaki tu nyuzi. Lakini leo hapa situmii uzi wa kawaida wa kufumia, hapana. Hapa natumia nyuzi zinazoitwa Brazilian wool. Hizi ni Brazilian, lakini hizi nywele muone ninavyofanya, naivuta nywele nainyoosha, naikunja kama hivi unavyoona, naikunja naikunja, nainyonga nainyonga nainyonga, na kuwa nazungusha zile nyuzi zangu, nazungusha mpaka chini kabisa. Uhakikishe umezungusha mpaka chini, shina limejikaza kabisa. Yaani hii njia ni kama vile unavyokuwa unasuka, dread njia mbili. Umeona, dread za uzi njia mbili au za rasta njia mbili za Kimasai, kama unavyokuwa unasuka Kimasai. Kwa hiyo chini unahakikisha imejikaza kabisa, afu unaendelea kunyonga njia mbili kama unavyoona mimi ninavyofanya hapa, ndugu mtazamaji. Umeona hizi nywele mimi nimesukia uzi wa Brazilian, lakini kwa urahisi zaidi, ili kazi yako iwe rahisi zaidi, hizi nywele zinapendeza sana, ni rahisi sana. Umeona, afu baadaye nikishamaliza mpaka mwisho navuta baadhi ya nyuzi kadhaa, au unachukua uzi mmoja navuta. Nikishavuta ndipo nywele inajirudi chini kama ulivyoona hapa, au utakapoendelea kuona. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba material mazuri ya kusukia hizi nywele, ukipata uzi wa kufumia, iwe wa brown iwe mweusi, ndio unakuwa ni mzuri zaidi. Lakini pia hata huu ukiweza kuusukia pia zinakuwa nzuri, ila kwa yule ambaye anaanza kujifunza, anzia kutumia uzi ule, kwa sababu hizi zitakusumbua. Hizi zinahitaji mtu ambaye anajua sana kutumia nyuzi. Kwa hiyo chukua tu uzi wa kawaida wa kushonea au wa kufumia ule ambao tunasukia pia dread za uzi njia mbili au hata mabutu njia tatu tunasukia pia, unaweza ukatumia. Umeona hizi nywele ni ndefu sana kama unavyoona.
Lakini unaona hivi viinzi vinakuwa ni vifupi sana, ni vifupi kama unavyoona kwenye picha pembeni hapo. Kama unavyoona kwenye picha pembeni hapo upande wa kushoto, hivi ndivyo vinavyokuwa vifupi. Lakini hizi nywele tunazofanya kama vinazungusha hapa, umeona nywele inakuwa naizungusha sehemu moja, sizungushi kila sehemu, ni sehemu moja ambayo unazungusha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kitu ambacho unatakiwa ufuatilie sana ni katika kuizungusha na kukaza nywele ili nywele yako iweze kukaa salama kabisa na ikae vizuri na muonekano mzuri, na hata mtu aweze kushangaa kwamba mbona nywele huyu mtu alikuwa na nywele ndefu, lakini imekuwaje pia amesuka nywele fupi kiasi hiki. Na kuna mwingine anahofia kwamba umeona kama hapo unavuta tena, umeona unafunga hapo mwaka umefikia mwisho, kwamba kuna watu wengine wanakuwa wanahofia kwamba sasa nikisuka nywele hizi na mimi nina nywele ndefu, je, nywele zangu haziwezi kukatika kweli? Nikutoe hofu ndugu mtazamaji, ni kwamba hapa hata nywele wakati wa kufumua hizi nywele sio kazi, unakata tu kuliko ishia nywele, kuliko ishia rasta huku unakata, unavuta tu, unafumua, kwa sababu nywele yako haitoathirika kwa namna yoyote ile. Na faida ya hizi nywele ni kwamba zinakuza sana nywele, na kadri zinapozidi kuchakaa ndipo zinapozidi kupendeza na kupangika vizuri. Ndio siri ya hizi nywele. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanapenda kusuka nywele kwa muda na wanapenda kukaa nazo muda mrefu, hii ni njia rahisi sana, au ni nywele ambazo ni nzuri zaidi, lakini pia ni nywele ambazo zinakaa muda mrefu, unaweza kukaa nazo miezi mingi zaidi. Ili kwa wale ambao wanahitaji kukaa na nywele muda mrefu sana, hii ni moja ya nywele ambazo ni nzuri zaidi. Pia kuna wale wanaokaa kwenye ukanda wa baridi sana kama vile Mbeya, Kilimanjaro na mikoa mingine yote ambayo ina baridi, hizi nywele zinadumu zaidi tofauti na sehemu zile ambazo zina joto, kwa sababu pia hata sehemu zenye joto hizi nywele ni rafiki pia, kwa sababu una uwezo ukaosha zikasafishika kiurahisi. Kwa hiyo nywele hizi ndo moja kati ya faida zake ni hizo. Kwa ndugu mtazamaji, kitu cha msingi ambacho nakuomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video mpya ambazo nitakuwa ninaziweka Gwiji la Vipaji katika channel hii ya Gwiji TV. Lakini pia ndugu mtazamaji, usisahau kushare, kulike na kucomment kwamba je, video umeionaje, mafunzo umeyaonaje, nini kiongezeke, nini kipungue, ili tuendelee kusaidiana kwa namna moja au nyingine. Kwa umeona ndugu mtazamaji, umeona tunanyonga, tunanyonga, unanyonga, unanyonga mpaka mwisho, unasokota njia mbili, umeona njia mbili. Alafu sasa pia ukishamaliza kusokota unaangalia, angalia kwa umakini kwenye hii inayoanza sasa hivi hapa. Umeona? Na katika kuchota hizi nywele hakikisha kwamba usichote mabutu makubwa makubwa. Yaani hizi ukitaka zipendeze inabidi uchote nywele ndogo chache chache sana. Umeona? Kama unavyoona unanyonga kwenye ncha, maana ncha yote yani inajificha kwenye nywele kama unavyoona. Umeona? Unanyonga mpaka chini. Umeona? Mpaka chini. Umeona? Mpaka chini, afu unanyonga tena njia mbili, njia mbili. Umeona? Ukishamaliza kunyonga njia mbili, unatafuta aidha uzi mmoja unauvuta ili vijirudi chini viwe vidogo. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, nywele ya mteja hapo haifiki hata huku juu kabisa, huku juu huku haifiki kabisa, inaishia chini tu. Umeona, unavuta kama hapa, unavuta namna hii. Sasa huu uzi wa Brazilian kidogo unasumbua sana kwenye kuvuta, unasumbua sana, lakini ukipata nyuzi za kawaida, yani kazi yako inakuwa rahisi sana, kwa sababu zile nyuzi zinakuwa zina idadi kamili, tofauti na hizi zina idadi lakini wakati mwingine zinajichanganya. Umeona? Kwa hiyo unaweza kushangaa unatafuta uzi wa kuvuta hauoni, unaona tu zote zimejichanganya. Kwa hiyo vinzi bwana vinapendeza sana au ni rahisi kwa wale watu wanaoanza kusuka kujifunza. Ukitumia uzi wa kufumia ule utakurahisishia kazi yako, kwa sababu hausumbui sana, tofauti na nyuzi hizi. Umeona ndugu mtazamaji? Kwa hiyo kitu cha msingi ni kama unavyoona kwenye video hii, unachukua tena unavuta mpaka mwisho, unaona, unaikunja, unaikunja. Ina maana nywele ya mteja au nywele ya mtu inaishia chini, inaishia tu chini, haifiki juu. Kwa wale ambao walikuwa wanahofia kwamba labda sasa mimi na nywele ndefu nitasukaje hivi vinzi. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi ni kwamba Hiki kitu kinawezekana kama unavyoona gwiji la vipaji ninavyokuonyesha hapa, ndugu mtazamaji. Hiki ni kitu kirahisi, lakini ni kitu kigumu, kinahitaji tu umakini na uvumilivu pia ya. Na wale nadhani wale ambao walikuwa wanahitaji, umeona, ukishamaliza unavuta, uhakikishe kwamba vyote vinafanana kimo, isitokee kwamba zingine ndefu zingine fupi. Tunafanya hivi ili nywele zako unazosuka ziwe na kimo, yani kila mstari ufanane, yani kila mstari, kwa mfano mstari huu ambao unaenda nao zote ukiziangalia inabidi zifanane kimo, isitokee nyingine ndefu nyingine fupi nyingine ndefu nyingine fupi, kitu ambacho kitapelekea sasa zikawa na muonekano pia mbaya, hata zisipendeze. Kwa hiyo zinahitaji upangiliaji mzuri sana, na katika kuchota nywele, chota nywele chache. Umeona ndugu mtazamaji, kama hapo tunanyonga na nyonga hivyo. Kwa zoezi hili ndugu mtazamaji linakuwa ni endelevu, linakuwa ni endelevu kabisa. Kwa hiyo hizi nywele umeona nimeanzia kati, lakini unapoanzia chini kabisa unachota, unahakikisha kwamba umepanga mistari yako vizuri. Hizi zinaenda kwa mstari. Ukitaka zikae vizuri unaenda kwa mstari. Ukiweza kusuka ovyo ovyo, kuchota chota kwa randomly au bila mpangilio ni wewe. Kama utaona itapendeza pia utanini. Umeona? Mpaka hapa tumefikia maeneo ya katikati kabisa. Kama unavyoona vilivyojipanga vinzi vyetu, kama unavyoona, na nywele zinazochota ni ndogo ndogo chache sana. Kwa wale ambao wameweza kuangalia mafunzo ya jinsi ya kusuka vinzi episode ya kwanza, watakuwa wameona kwa mtu ambaye nilimsuka akiwa na nywele fupi, nilikuwa napanga pia hivi hivi. Lakini pia kwa mtu mwenye nywele ndefu pia unapanga vile vile na unaenda kimstari, hakikisha kwamba mstari unaenda nao. Yaani hapa mimi ninachokifanya nazunguka kama mstari wa mbu vile. Nikishafikia engo fulani ya kichwa nazunguka kama mbu, na maana hapo mpaka hatua ya mwisho nitakapoishia mwishoni mtakuja kuona. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unanyonga kama ilivyo kawaida, unanyonga unanyonga hivi. Nadhani watu wengi wanajua kusuka hivi, njia mbili nadhani watu wengi wanajua kusuka. Kwa hiyo kitu kilichopo unasuka kama hivyo, unakuja unafunga hivyo, unafunga. Hili zoezi ndugu mtazamaji inakuwa ni endelevu mpaka unahakikisha umefika mwisho kabisa wa nywele zako, au mwisho kabisa wa nywele ambazo unazisuka. Baadaye itafuata hatua nyingine. Ili zoezi lina hatua tatu kuu ambazo tunaenda kuziona. Baada ya hatua hii nikimaliza, kuna hatua nyingine. Je, ni hatua gani ambayo itafuata? Basi endelea kutazama ndugu mtazamaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona baada ya kumaliza hatua hii ni hatua gani inayofuata, na baada ya kumalizika hatua hiyo itakayofuata ni hatua gani tena itafuata. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, endelea kutazama, endelea kufuatilia uweze kuona hatua nyingine inayofuata. Gwiji la Vipaji nitafanya nini ili vinzi vyetu vionekane kama picha ambayo unaiona kwa hapo pembeni mkono wa kushoto. Hivyo tunaendelea, zoezi letu ni endelevu ndugu mtazamaji. Lakini kitu cha msingi ndugu mtazamaji, wakati unaendelea kutazama video hii, usisahau kusubscribe jamani, tafadhali. Kama hujasubscribe channel hii, na kuomba endelea kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii, kitatokea kikengele cheusi, utabonyeza pia. Hapo utakuwa umeweza kufanikisha zoezi zima la kusubscribe. Kwa nini nakwambia usubscribe? Kusubscribe kuna kusaidia wewe ndugu mtazamaji ambaye unatazama, aidha ambaye unapenda kuwa mmoja kati ya wanafunzi wangu ambao wanafuatilia video zangu za mafunzo ya ususi wa nywele za aina mbalimbali, huwe unapata taarifa. Yaani unapobonyeza kile kikengele, kile ndio kitakachokuwa kinakupa taarifa. Kwenye simu yako utakuwa unaona ujumbe umeingia. Kila gwiji la vipaji inapokuwa naweka video mpya, kwa hiyo utapata ujumbe, kitu ambacho kitakurahisishia wewe usipitwe na kila mafunzo ambayo nitakuwa nayatoa kupitia channel hii ya Gwiji TV, kwa sababu usipo subscribe manake itakufanya wewe mwisho unakosa kujua kama Gwiji la Vipaji nimeweka video mpya lini au lini tena pia natarajia kuweka video mpya, au wakati mwingine nakuwa natoa matrailer au matangazo watu ambazo tunasema ni teaser. Kama kuna video mpya itakuja, unakuwa rahisi kufahamu kwamba Gwiji la Vipaji lini nitaiweka video ya mafunzo hayo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa ndipo mwisho tunapoishia, na hii ni nywele ya mwisho kabisa. Kama unavyoona hii ni nywele ya mwisho ambayo no, ikitoka hii kuna nyingine ya mwisho ambayo itamalizikia. Hii ni ya mwisho, ni ya pili kutoka mwisho. Kumradhi, niligafilika kidogo ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hapa nafunga, namaliza, nafunga namna hiyo. Umeona Umeona, nafunga namna hiyo. Basi hapa narekebisha nywele zangu zikae sawa, lakini pia naichukua nywele nyingine ambayo imebaki, ambayo ndio ya mwisho kumalizia kabisa, ambayo ni hii kama unavyoiona hii, ndugu mtazamaji, hii hapa hii naichukua nayo naisuka nayo na kuja kama kawaida, tunaanzia mwisho kabisa wa ncha ya nywele, na nyonga na nyonga na nyonga na nyonga na nyonga pia, umeona, na nyonga na nyonga na nyonga mpaka chini, umeona, ehe, nazungusha mpaka chini ndugu mtazamaji. Nikishamaliza na sokota njia mbili, namaliza nafunga. Kwa hiyo mpaka hapo ndugu mtazamaji, hatua ya kwanza ya kusokota imeshaisha. Kama ulivyoona pale awali, kuna hatua ya kwanza uliona ni kusokota. Kwa hiyo zoezi la kusokota tumemaliza, tunaingia hatua ya pili ambayo ni kukata na mkasi. Kama pale nilipokuambia ukae pamoja nami ili ujue hatua ya pili inayofuata ni nini, ni kukata na mkasi. Na katika kukata na mkasi tunakata kwenye hizi nywele mwishoni kabisa, baada ya pale kwenye kifundo ambapo nimefungia pale tulipokuwa tunafunga, tukimaliza kusokota sisi tulikuwa tunafunga. Kwa hiyo kisha pale palipoishia kufunga kwa juu kidogo, unakata na mkasi zile zilizobaki. Lakini baada ya kukata na mkasi pia, ndugu mtazamaji, kuna hatua itafuata ambayo ni hatua ya tatu. Je, hatua ya tatu tutafanya nini tena? Basi ndugu mtazamaji, endelea kutazama, pia utajua hatua ya tatu inayofuata, hatua ya tatu nini kinafanyika. Kwa hiyo zoezi linaloendelea hapa inakuwa ni kukata. Tunahakikisha tunakata hizi nywele zote kabisa, tumalize. Kama unavyoona zinaanza kubadilika muonekano. Umeona ndugu mtazamaji, zinaanza kubadilika taratibu taratibu, muonekano unaanza kuwa mpya mwingine kabisa. Ehe, kwa unakata na mkasi, na uhakikishe katika kukata usikate kwenye kifundo ili isije zikafumuka. Unaachia nywele kidogo kama unavyoona ninavyoachia mimi hapa. Umeona kuna baadhi naziachia. Hizi ndizo zitakazoturahisishia kwenye hatua itakayofuata ili tusishindwe kufanya hatua inayofuata. Kwa hiyo hatua inayofuata itakuwa rahisi kulingana na vile ambavyo umekata hizi nywele. Kwa jitahidi ndugu mtazamaji, hakikisha unafuatilia kwa umakini video hii ili uweze kujifunza kwa urahisi zaidi. Kama unavyoona, umeona zimekuwa na muonekano tofauti kabisa, zimebadilika, ni tofauti na zilivyokuwa zinaonekana pale awali. Umeona ndugu mtazamaji, zoezi letu la kukata kwa mkasi naona ndo linaishia hapa, na hii ndo nywele ya mwisho. Unaona naacha baadhi ya nywele kidogo, nakata na maliza. Kwa hiyo hatua inayofuata ni hatua ya tatu. Baada ya hii, umeona ndugu mtazamaji, mtu amebadilika kama mwingine kabisa, tofauti na pale mwanzo ambapo ilikuwa ieleweki ni manywele gani, ilikuwa ieleweki yana muonekano gani, lakini mpaka hapa unaona ndugu mtazamaji, muonekano umebadilika kabisa. Huu ni muonekano mpya, ni muonekano mwingine. Lakini bado tena tukimaliza hatua ya tatu, huyu mtu pia atakuwa na muonekano mwingine kabisa tena, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo endelea, usitoke hapo ndugu mtazamaji, endelea kutazama, lakini usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Usisahau pia kushare, kulike. Umeona hatua inayofuata ni ya tatu ambayo tunachoma na moto. Sasa katika kuchoma na moto, maana tunachoma kwenye zile nywele ambazo tuliziacha mwisho. Nilisema kwamba baada ya kifundo unapokata na mkasi, kuna baadhi ya nywele inabidi uziachie kidogo ili unapochoma ziweze kuchomeka kiurahisi. Katika kuchoma pia unaweza kutumia kifaa unachotaka wewe, iwe kibatari, iwe ni mshumaa, iwe ni kiberiti kama hiki ambacho mimi nakitumia. Umeona, utaangalia wewe ni kifaa gani ambacho kwako ni rahisi kukitumia, utatumia. Hakuna mipaka, lakini kuna vifaa baadhi yake ni viko salama. Kwa mfano kama hiki ni salama, ni salama tofauti na kibatari au mshumaa, kwa sababu kibatari kinaweza kikadondoka au kikakuponyoka bahati mbaya, mafuta hata yakamwangukia yakamwagikia mtu na ukapelekea mtu kulipuka kichwa. Au pia mshumaa kadhalika una tabia ya kuvuja, unaweza kuwa unamdondokea mteja ukamuunguza, au ukadondokea tu kwenye hizi nywele zikawa na muonekano pia mbaya, zikawa na weupe weupe. Kwa hiyo mimi binafsi naona kiberiti hiki ni salama zaidi, lakini nacho kina changamoto zake. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, na mimi kama unavyoona nikichoma na namalizia kushika kwa kutumia vidole au mkono, hii kitu kinaunguza, lakini kwa hiyo utaangalia urahisi. Mwingine anachovya kwenye maji ndipo anashika, lakini pia unaweza kutumia mkasi. Ukishindwa hayo yote, unaweza kutumia mkasi kama hivi. Mkasi unaweka nywele tu vizuri, zinakuwa na muonekano mzuri Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapo kwenye video ninachokifanya mimi, umeona nikifanya hivi, yani manake mimi siungui, na kwa siwezi kuungua, na kwa nimeepusha kuungua, kwa sababu kiukweli hivi viinzi ni vingi sana kichwani. Kwa hiyo kila kinywele uchome, uminye na mkono, uchome, uminye na mkono, unakuja kujikuta mpaka unamaliza hii kazi vidole vishakuwa katika hali mbaya kidogo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, zoezi la kuchoma nalo linaishia ukingoni kama unavyoona hapa. Hii nayo ni nywele ya pili kutoka mwisho. Kwa hiyo tunaelekea kwenye hatua ya nyingine, lakini pia hatua nyingine ambayo ni ya nne. Utakuja kuona hatua ya nne ni hatua gani, nini kinafanyika baada ya kumaliza hivi, ni nini kinafanyika. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usiache kutoa komenti zako hapo chini, dondosha komenti zako uweze kusema ya kwamba umeionaje video hii, umeonaje mafunzo haya, umeyafurahia, umeyapenda au hujayapenda, nini kiongezeke, lakini pia nini kipungue. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hapo utakuwa umenirahisishia mimi Gwiji la Vipaji kujua nini mnataka, ni nini kifanyike. Lakini kitu cha msingi sana ndugu mtazamaji, ambacho mimi huwa napenda kuambia, msisahau kushare jamani, kwa sababu mimi hapa sijakuwa mchoyo. Umeona, hatua ya mwisho ni hitimisho tu, ili uweze kuona kile ambacho kimefanyika. Umeona, maana hapo ndo mwisho tumemaliza, ndo hitimisho ili ambayo limekuwa. Umeona jinsi zinavyoonekana, muonekano wake, na hizi nywele unavyoziona hapa, manake kadri zinavyozidi kuishi zitazidi kupendeza zaidi, kwa sababu zinakuwa zinaangukiana zenyewe. Hapa zimejikaza, kwa zimekuwa ngumu, ndio maana unaona kama zimechechemaa, ila zikikaa siku mbili tatu, ndugu mtazamaji, kwa hakika utazipenda muonekano wake, utazipenda kwa sababu zinakuwa zimejipanga zenyewe, zimekaa vizuri katika muonekano mzuri kabisa, na ni nywele ambazo zinadumu muda mrefu. Kwa kama nilivyosema, msisahau kushare. Msisahau kushare kwa sababu mimi sijawa mchoyo, nimeshare kwenu ili uweze kutazama bure kabisa, unatazama, sijakutoza pesa aina yoyote. Kwa hiyo hata wewe usisahau pia kushare kwa watu wengine, ili watu wengine waweze nao kuona, ili na mimi Gwiji la Vipaji tusapotiane kwa namna moja au nyingine, kushare, kukuza akaunti hii iweze kukua, na mimi kesho na kesho kutwa nikaweze kupata chochote kitu. Lakini ndugu mtazamaji, kama Mungu atakuwa amekubariki, umeweza kuguswa kwa namna moja ili au nyingine kunisapoti kwa chochote kile ambacho utafanikiwa kuwa nacho, hata cha kusapotiana kwa namna moja au nyingine, unaweza ukatumia namba yangu ya Tigo ni 0712 64 408, 0712 64 408, kama unavyoiona kwenye video hapo. Unaweza ukanisapoti wewe mwenyewe shilingi ngapi, sitaji kiwango. Ukiguswa, utakachoguswa kunichangia, basi unaweza ukanichangia kwa nambari za Tigo Pesa hizo ambazo nimezitaja hapo, ndugu mtazamaji, ili na mimi niendelee kutoa video za mafunzo, kwa sababu changamoto ni kubwa. Uandaji wa kazi hizi inatumika gharama, inahitaji gharama kuedit video hizi, kuchukua video hizi, kushuti video hizi ni gharama inatumika. Kwa hiyo kama unavyoona, umeona tofauti kati ya vinzi vya uzi wa Brazilian na uzi wa kufumia. Umeona vivyo hivi unavyoviona vya rangi ya nyekundu au damu ya mzee, hivi ni vya uzi. Kwa hiyo umeona vinzi vya uzi vinavyokuwa vinaonekana tofauti na vinzi vya uzi wa Brazilian kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hivi vya uzi wa Brazilian ni mteja yeye alivipenda sana na ndo mapenzi yake. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo, ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji sina la ziada. Asante, tukutane katika video nyingine, lakini usisahau kushare, kulike, kucomment na kusapoti kwa namna moja au nyingine. Kama nilivyosema, ukiona umeguswa kunisaidia chochote, kiwango chochote kile, pesa ya idadi yoyote ile ambayo utaguswa, unaweza ukanicheki kwa namba ya simu Tigo Pesa ambayo ni 0712 64 408, 0712 64 408. Mpaka hapo ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji sina la ziada. Tukutane wakati mwingine na Mungu awabariki. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.